Kwa hiyo tuambie watu hawa Azamu, aliyemaliza masuala ya Feitoto waambie na aje amalize na ya Dube. Sijui tumeelewana. Na unakumbuka rais mstaafu Mheshimiwa Kikwete alisema msilalamike kupigwa nyumba yenu mawe. Mtu akipiga mawe usisikitike sana. Beba nyundo na wewe nenda kashushe nyumba nzima. Kwa hiyo sasa mimi sijui sasa hivi kwanza mpaka Dube, ukiniuliza Dube yuko wapi? Nakwambia bwana, Tanzania kubwa ishe. Unaweza kukuta yuko Mbeya, unaweza kukuta yuko Dodoma. Kwa hiyo tuseme tukutane msimu ujao, tuone Dube yuko wapi. Ila hata mwenyewe ungekuwa na jamani, hata mwenyewe ungekuwa na nini jamani? Dube alivyokuwa mchezaji mkubwa, kila siku anakaa Kimbangulile huko, hajawahi jua hata michuano ya kimataifa, akiingia kwenye kombe la shirikisho ile. Kama anaanzia hapa, akianzia hapa akienda kule biashara imesha, akianzia nje akija hapa biashara imesha. Ah, jamani, haiwezekani uishi Kimbangulile tu muda wote. Kina Mzize juzi ametoka kuvaa medali za kafu, na sasa hivi unavyoona sasa hivi ninavyopiga pira winome, klabu bingwa ile yangu, ligi kuu yangu, Azam Federation yangu, mtoto wa Mudi hana chake shehe.
Kwa nataka kusema Dube yuko wapi?
Dube, Dube Tanzania hii kubwa shehe. Unaweza ukakuta yuko hapa hapa Chamazi ila haonekani. Unaweza ukakuta hata yupo Kinondoni, Dar es Salaam kubwa, unaweza ukakuta hata yuko Bonyokwa huko, leo yuko Dar es Salaam hapa hapa.
Kwa namna unavyozungumza mzee Utopolo ni kama vile unamtamani hivi Dube avae hii jezi.
Nani?
Wewe
Unajua ukimwona mchezaji mkubwa hajaichezea Yanga, huyo mpime akili zako, unaweza ukakuta sio nzuri. Sasa ndio maana nimekwambia, aliyemaliza, sijui narudia tena kama matangazo ya vifo, narudia kama matangazo ya vifo.
emrudia tena.
Aliyemaliza masuala ya Feitoto, mwambie na aje amalize na ya Dube, si tumeelewana sijui. Alomaliza masuala ya Feitoto, mwambie na aje amalize na masuala ya Dube. Kwa tukutane msimu ujao, itajulikana akija kuchomoka huko Dube ndo amuulize bwana Dube ulikuwepo wapi na kwa nini. Lakini kwa taarifa nilizozipata mpaka sasa hivi, gari kasarudisha, nyumba kasarudisha, hela kasarudisha. Kwa hiyo ukiniuliza yuko wapi, unaweza ukakuta yuko hapa hapa Chamazi ila wamuoni baba. Dar es Salaam kubwa ishe. Kwa tuambie, malipo hapa hapa mbinguni unaenda kupiga story. Tunapepea kama kumbi kumbi wananchi. Tunajidai. Kwa hiyo jinsi ilivyokuwa na miwazo, mimi ninachojua mpaka tarehe 17 anakuja kumgudulia mbali. Na kile kitoto kilichokuwa kinapiga kelele kinasema kina migoli mingi. Amemuona sasa hivi Aziz Ki na goli ngapi hivyo? 12. Kwa hiyo sasa siku ya Alhamisi anakuja kuongeza goli lingine. Ana goli 12, leo kaondoka na assist 10. Unaona sasa? Kwa hiyo Aziz Ki master, mwite Black Footers. Anapiga pira winome mishuti yake ukidaka. Habari yake muulize Manula. Yule mwamba ni hatari. Kwa hiyo tuambie TFF watugee kombe letu kabisa. Kwa sababu tutakuja kuua mtu, tutakuja kupiga.
Kuna mechi 10 bado.
Nimekwambia hivi tutakuja kupiga mtu siku moja magoli 200 ndani huko shehe. Watugee kombe letu waseme ligi imeisha. Tutakuja kumuua mtu sisi humo ndani.
Kwa hiyo ligi iishe sasa hivi.
Watu sasa kila siku mimi napiga Jumatano. Alafu zinakuja wakishakunywa mkangafu na wanzoki wanasema amempiga mtu mdogo. Kwa hiyo nikimpiga mtu mdogo wanasema kwamba nimepiga kibonde. Kwa hiyo nchi hii sasa hivi mimi, kwa hiyo mimi ni mkubwa mimi peke yangu. Kwa vipi basi watuhamishe sasa? Tuwe tukacheze na wakubwa zangu Arsenal, Manchester, Chelsea kule. Kwa hiyo Tanzania hii wote vibonde. Ukimjulisha na mtoto wa Mudi. Kwani Jumatano hizi huyu wa kwanza kupigwa tano. Huu uwanja sasa hivi uitwe wananchi wazee wa 5 kwa raha zetu she.
So Utopolo leo hii Augustine Okrah naye amefunga goli. Una nini la kusema kuhusiana na Augustine Okrah ndani ya jezi ya Mwananchi?
Kwanza unamalizia sema Haaland, anaitwa Haaland yule anaitwa Osman.
Augustine Okrah.
Unamjua Osman? Huyu ndo Osman mtupu. Kwa hiyo naweza nikasema narudishia salamu kwa watoto wa Mudi. Walikuwa na kipindi kile, walikuwa wanasema kwamba ni mlevi, wanasema kiwango chake kimekwisha. Unajua alikuwa kwenye timu ndogo.